Unasikiliza VOH. Kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote ulipo ulimwenguni, Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya zawadi ya uhai na afya ambayo ametupa kipekee. Hatuna chochote tulicholipia, ni neema yake tu, na uzima huu tunaopewa tutadaiwa siku moja, kwa sababu ametupa, kwa sababu anataka tuyafanye yaliyo mapenzi yake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Basi karibu sana katika meza hii ya maswali na majibu, na siku ya leo ni episodi ya 3, mahali ambapo tunaenda kuzungumza zile changamoto sasa zinazotokana na utamaduni ambao mtumishi Paulo aliishi katika nyakati hizo. Tuliona alikuwa ameunganika na utamaduni wa Kirumi na utamaduni wa Kiyahudi, lakini pia tukaona katika utumishi wake alikutana pia na changamoto ya utamaduni wa Kiyunani. Na huko pia tunaona jinsi ambavyo kuna namna ambavyo Paulo kama kiongozi wa makanisa alikutana na changamoto mbalimbali zilizompelekea kutoa pengine matamko baadhi ambayo yanaonekana kwa sasa ya kwamba yanaleta mkanganyiko katika maeneo mbalimbali, ama yanaweka pia msingi kwa ajili ya baadhi ya watu, msingi ya mafundisho ya dini au madhehebu yao. Sasa tumekwisha kuangalia ya kwamba tunazungumza kuhusu mafundisho ya Paulo ambaye ni mtumishi au chombo kiteule cha Mungu kwa hakika. Lakini pia tumeangalia ya kwamba kuna tamaduni ambazo zilikuwa nyuma yake mpaka akafika mahali akasema wanawake hawatakiwi kuhutubu au kuhubiri, kufundisha ama kuwa viongozi katika kanisa, bali watulie kabisa na wawe watii kwa kila jambo. Sasa tuliangalia tukaona kwa nini alizungumza hayo maneno, na leo ninatamani kuzungumza kidogo kwamba Mtume Paulo kwake hizi tamaduni sio kwamba lilikuwa ni jambo rahisi kabisa, lakini tuone kwamba pia hata katika wakati wake ilikuwa ni changamoto namna ya kuweza kuzibalance. Sasa kabla hatujaanza, tumuombe Roho Mtakatifu aendelee kuwa pamoja nasi na aendelee kutufunika na kutuvuvia maarifa na uwezo wa kuweza kuelewa. Sasa katika siku hii ya leo ninakuonyesha tu katika episode hii ya kwamba katika historia ya Ukristo, sasa hapa tumeondokana kwenye zile tamaduni, tunaingia kidogo katika historia ya Ukristo. Mtume Paulo anajulikana kama mmoja wa wahubiri wakubwa sana wa Injili, mwenye ushawishi mkubwa sana katika mafundisho ya kanisa na katika nyakati zake. Hata hivyo, utambulisho wake wa tamaduni hizi mbili za Kiyahudi na wa Kirumi ulimletea changamoto, kama vile ambavyo unaweza ukawa umeitwa na Mungu katikati ya tamaduni ambazo Injili inaonekana au wito huo wako uliopata unaonekana kuwa changamoto kubwa sana katika jamii yako ambayo inahodhi aina fulani ya tamaduni ambazo pengine Injili inakemea. Hasa Paulo alizaliwa kama nilivyosema katika mji wa Tarso, mji wa Kirumi, lakini pia alikuwa Myahudi kwa kikabila na alikuwa ni Myahudi wa kabila la Benjamini na mfuasi wa sheria za Musa. Ukisoma kwenye Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 5 utaona jinsi ambavyo anatambulishwa. Aidha, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa raia wa Roma kwa kuzaliwa, kama tulivyosema, kwa kuwa alizaliwa kule. Ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 22 mstari wa 25 mpaka ule wa 28. Jambo lililompa haki fulani za kisheria ambazo Wayahudi wa kawaida hawakuwa nazo. Na uhusiano wake na tamaduni hizi mbili ulikuwa wa manufaa sana, lakini pia upande mwingine ulikuwa ni kikwazo na changamoto katika kueneza Injili au utume aliyokuwa ameubeba. Licha ya kwamba katika kipindi kilichopita nilikuonyesha kuwa ilikuwa ni ngumu kwa Mtume Paulo kuzikataa tamaduni za jamii hizi mbili moja kwa moja, lakini ni muhimu kuangalia alichokifanya ili kukabiliana na hali hii. Moja ya changamoto kuu alizokabiliana nazo Paulo ilikuwa ni tofauti ya mitazamo kati ya Wayahudi na Warumi kuhusu sheria na ibada. Wayahudi walifuata sheria ya Musa kwa ukali mno au kwa kusimamia mno, walikuwa conservatives.
Wakisisitiza utekelezaji wa Torati kama msingi wa maisha yao yote, huku Warumi wakiongozwa na sheria za serikali na dini za kipagani. Kama tulivyosema, ilisababisha pia mgogoro mkubwa Paulo alipojaribu kuunganisha makundi haya mawili kwa kupitia Injili ya Yesu Kristo. Na Wayahudi kwa mfano waliona kuwa wokovu unapatikana kwa matendo ya sheria, ikiwa ni pamoja na tohara. Kisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari ule wa kwanza. Kinyume chake, Paulo alifundisha kuwa wokovu ni kwa neema pekee, si kwa matendo ya sheria. Wagalatia mlango ule wa 2 mstari wa 16. Mafundisho haya sasa yanaleta mvutano mkubwa kati yake na Wayahudi waliotaka Wakristo waliokuwa wakiongoka na mataifa wafuate Torati kikamilifu. Tunaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni changamoto, kwa sababu Paulo anaona pande hizi zote mbili. Wale wazawa au Wayahudi wanataka wale waliokuwa wanamkubali Kristo wafuate sheria zao kikamilifu na sio kufuata Injili kama ilivyotaka kumfuata Yesu. Katika mazingira ya huduma ya Paulo, uongozi wa kidini ulikuwa na mitazamo tofauti sana katika jamii hizi mbili. Tukiangalia tunaona katika kihistoria, tunaona sheria ya Uyahudi dhidi ya uhuru wa Warumi, sheria ya Uyahudi dhidi ya uhuru wa Warumi. Wayahudi waliamini kuwa uongozi wa kidini unapaswa kuwa na wanaume tu, wakifuata mifano ya makuhani wa Agano la Kale, na jambo ambalo lilikuwa ni sahihi kwao. Na nafikiri hata kama kwenye jamii zetu za sasa, pengine wangependa kuona hivyo hivyo kwamba misingi ya jamii yetu na tamaduni zetu ni ipi. Lakini pia Warumi hata hivyo walikuwa na mifumo ya ibada iliyojumuisha makuhani wa kiume na wa kike, ingawa kama nilivyokuambia katika vipindi vilivyopita ya kwamba hawakuweza kumzingatia sana mwanamke kwa sababu walikuwa wanaona bado hajatoshea, hasa katika ibada. Kwa mfano walikuwa wakimwacha mwanamke aonekane kwamba ni kiongozi, hasa katika ibada ile ya yule mungu anaitwa Artemi. Lakini tukiangalia pia kimafundisho kuhusu wanawake, Paulo aliandika kwa Timotheo akisema, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kuwa na mamlaka juu ya mwanamume. Ukisoma hii katika Timotheo wa kwanza 2:12, kauli hii ilifaa katika mazingira ya Kiyahudi yenye mfumo dume kama tulivyoangalia tulikotoka. Lakini kwa Warumi na Wagiriki ambapo wanawake walihusika katika uongozi wa kijamii ingawa sio kwa nafasi kubwa, na wa kidini, hii ilikuwa ni jambo lenye utata. Kwa unaweza ukaona kwamba Paulo anaenda kufundisha jamii za aina mbili ambazo zinamuona mwanamke katika sura na katika mitazamo tofauti. Na ukiangalia katika haya mafundisho unaona wazi kabisa kwamba haikuwa rahisi kwa Paulo kuweza kuwa na msimamo mmoja katika nyakati na jamii za aina hii. Hata hivyo, tunaona Paulo hakufumbia macho mchango wa wanawake katika huduma, pale ambapo tumeona aliwataja wanawake kama Priscilla aliyemfundisha Apolo, alimtaja mwanamke kama Fibe aliyekuwa mtumishi wa kanisa la Kekrea, alimtaja pia Yunia aliyeheshimiwa miongoni mwa mitume. Hii inaonyesha wazi kuwa ingawa Paulo alikuwa na maagizo kuhusu, alitoa maagizo kuhusu nafasi ya mwanamke, pia alikiri mchango wao katika kazi ya Mungu. Na hii pengine ilikuwa ni mbinu ya kutaka kuwaonyesha Wayahudi na Warumi kwamba tusiendelee kuangalia wanawake kwa sura hii moja kwa kutumia lensi za tamaduni zetu pekee, lakini Injili inamuona mwanamke pia anayo nafasi katika kufanya kazi ya Mungu. Na tukiangalia pia katika changamoto nyingine, tunaona kabisa si tu katika historia, lakini tunaona katika uinjilisti wake Paulo. Upande mwingine, Paulo kuwa alihubiri kwa Wayahudi na alihubiri kwa Wagiriki, na alitaja kuwa alihitaji sana kuwa na busara kubwa katika mbinu zake za uinjilisti. Kwa nini? Kwa sababu jamii alizokuwa anakutana nazo zilikuwa ni jamii ambazo Swala la utamaduni ulikuwa ni muhimu sana kwao. Na ukiangalia kwa mfano kwa Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 9 mstari wa 20 na 22, anaandika hivi: kwa Wayahudi nalikuwa kama Myahudi ili niwapate Wayahudi. Kwao walio dhaifu nilikuwa dhaifu ili niwapate walio dhaifu. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote niwaokoe baadhi yao. Unaona, huyu ni mtu ambaye anaonyesha changamoto kubwa aliyopitia katika kuwaambia watu Injili, kwa sababu hao watu walikuwa na makundi tofauti tofauti. Kulikuweko Wayahudi wenye tamaduni na historia kubwa sana na ndefu, kulikuweko na Wayunani, kulikuweko na watu dhaifu, lakini pia kulikuweko na watu wa hali zote. Kwa hiyo alihitajika kujiweka katika mazingira ambayo ataweza kufiti katika hayo maeneo. Na mstari huu tunapoutazama unaonyesha changamoto kubwa sana kuu. Alihitaji kusawazisha mahubiri yake au kuyabalance mahubiri yake, mafundisho yake, ili yafae kwa Wayahudi na Wagiriki bila kuathiri ujumbe wa Kristo kupitia tamaduni zao. Sasa tukiangalia pia upande wa kisiasa, tunaona jinsi ambavyo utumishi wa Paulo ulikutana na changamoto pia, kwa kuwa alikuwa na uraia wa Kirumi. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 25:11 mpaka 12, hii inamsaidia kuepuka udhaifu au kuepuka adhabu zisizo na haki, lakini pia ilimletea ugumu wa kuhudumu katika jamii za Kiyahudi zilizomwona kama msaliti wa sheria ya Musa, kwa sababu inaonekana alienda kuungana na Warumi. Katika sehemu nyingine, Wayahudi walijaribu kumuua kwa sababu tu waliamini na walihisi anahatarisha utambulisho wao wa kidini, kwamba anaenda kuharibu historia yao. Wakati huo huo, Warumi walimuona kama mwasi kwa sababu ya mafundisho yake yaliyokanusha miungu ya Kirumi na kumtangaza Yesu kuwa Bwana badala ya Kaisari. Unaweza ukamwona Paulo kwamba halikuwa ni jambo rahisi, utumishi wake haukupita kwenye kipindi rahisi hata kidogo. Na licha ya hayo yote, Paulo alifanikiwa kusambaza Injili kwa mataifa mengi na kuweka msingi wa Ukristo duniani. Kwa njia yake, Ukristo uliweza kuvuka mipaka ya Kiyahudi na kuwa dini ya mataifa yote. Mpaka leo tunaona amefanyika baraka Paulo katika mataifa mengi sana, na mpaka leo tunajadili habari za mafundisho yake. Lakini moja ya sababu kuu inayoonyesha kuwa katazo la Paulo kuhusu wanawake kuhudumu haliwezi kuwa agizo la milele ni kwamba fundisho lake kuhusu usawa wa waumini ndani ya Kristo linambana Paulo kwamba maagizo aliyompa Timotheo au maagizo aliyotoa kwenye makanisa mengine kama Wakorintho halikuwa na agizo la milele, kwa sababu lingeweza kuweza kukiuka maandiko yake na mafundisho yake kuhusu usawa wa waumini. Katika Wagalatia 3 mstari ule wa 28 anasema hivi: hakuna Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mwanamume wala mwanamke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Unaanza kuona Paulo wa aina nyingine. Unamwona Paulo ambaye anatoka kabisa katika tamaduni hizi mbili na misimamo hii ya watu wa Uyahudi pamoja na wale wa Wagiriki, au ningesema pia na pamoja hata na Wagalatia. Hii ilikuwa ni kwamba Paulo alifundisha kwamba waumini wote bila kujali jinsia na wana nafasi sawa ndani ya imani. Kama viungo vya mwili wa Kristo wana nafasi sawa ndani ya imani. Basi kuzuia wanawake kuhudumu milele kungeenda kinyume na kanuni hii ya msingi ya usawa wa kiroho katika mfumo huu alioweka kwamba kila mmoja aliyemwamini Yesu ni kiungo. Kwa hiyo huwezi ukakiweka kiungo kingine kinafaa kuliko kingine. Ikiwa wote ni viungo vya mwili wa Kristo kama Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12 mpaka 27, basi hakuna kiungo kinachopaswa kudharauliwa au kuzuiwa kwa misingi ya jinsia. Katazo la Paulo sasa Lilihusiana sana na muktadha wa historia na changamoto za wakati wake, lakini si agizo la milele, kwani linapingana na fundisho lake la usawa ndani ya Kristo, ndani ya mwili wa Kristo. Hii ndiyo maana ya maneno yake haya ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 20 mpaka 22, alipoandika kwamba kwa Wayahudi nilikuwa kama Myahudi, ili niwapate Wayahudi; kwao walio dhaifu nilikuwa dhaifu, ili niwapate walio dhaifu. Nimekuwa na hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote niwaokoe baadhi yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukaanza kuona ya kwamba kumbe Paulo, kulingana na changamoto zote ambazo nimekuonyesha katika utumishi na wito wake na katika nyakati zake, asingeweza kuwa akili ambayo inaangalia jambo moja tu. Yawezekana angewapoteza wengi, lakini pia kwa sababu ya hekima ambayo Roho Mtakatifu alikuwa anaiachia ndani yake, unaweza ukaona jinsi ambavyo kwa namna moja au nyingine amekuwa akifundisha kuhusiana nafasi ya mwanamke katika kanisa kwa namna tofauti. Ndio maana huwezi ukaona mahali ambapo anakaa upande mmoja tu, lakini yeye alikuwa mwangalifu, alikuwa na hekima, alikuwa na busara kama kiongozi kuona kwamba okay, utumishi ambao ameitwa haukuwa na misingi yake katika tamaduni alikotoka, bali ulikuwa na misingi katika utamaduni wa ufalme wa Mungu. Watumishi mahali popote mnapokuwepo, mahali popote, Mungu atusaidie sana kuangalia ya kwamba tunapoenda kuhubiri, tunapoenda kuwaambia watu habari njema, tukumbuke ya kwamba tunawaambia habari ya utamaduni wa mbinguni. Utamaduni wa mbinguni ndio wenye nguvu juu ya tamaduni zote zinazotuzunguka katika jamii zetu. Mungu azidi kutubariki sana, aendelee kutuimarisha sana. Karibu tena katika episode itakayofuata, mahali ambapo nitaenda kuelezea juu ya swali lile ambalo linaibuka juu ya kubatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu badala ya kubatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sensitive topic kidogo, kwa hiyo muombe Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa taratibu. Usiende haraka na usipanic, kwa sababu haya ni mazungumzo ambayo yanajenga ufahamu, yanajenga kuelewa. Kwa hiyo katika kuelewa tunahitaji kwenda hatua baada ya hatua. Mungu azidi kukubariki sana, nikutakie wakati mwema mahali popote ulipo ulimwenguni. Amen.